Tazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, hali gani popote pale ulipo? Mimi ninakusalimu kwa jina la Bwana na Mwokozi wa maisha yetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Mahali hapa na kwa mbali kama unavyoona ni kanisa la usharika mteule wa Nyaishozi. Kabla ya hapo nikwambie mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumjengea Bwana. Tuna harambee ambayo inakwenda kuanza muda sio mrefu, na ni kwa ajili ya kukamilisha shughuli ya ujenzi inayoendelea mahali hapa. Ni katika jimbo la Ihembe, na mahali hapa atakuwepo Baba Askofu wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Lakini mgeni rasmi katika harambee hii ni Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Huyu si mwingine ni Mheshimiwa Jerry Silaa ambaye amefika mahali hapa Nyaishozi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaunga mkono juhudi za kujenga makanisa ambazo zinaendelea katika dayosisi hii ya Karagwe na utume wake kwa ujumla. Mtazamaji na mfuatiliaji, usipange kukosa. Mimi nitakupeleka moja kwa moja ibadani kwa sababu ndicho kwanza kitakachoanza, na baadaye tutakwenda moja kwa moja kutazama harambee itakavyokuwa. Ungana na sisi wa Karagwe Diocese. Asante na karibu sana. Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu ya ELCT Karagwe Diocese, tayari wapo kwenye maandamano kwa ajili ya ibada. Karibu sana hapa usharika mteule wa Nyaishozi. Tuanze ibada pamoja. Tupo na mgeni katika ibada hii, ni Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mheshimiwa Jerry Silaa. Kama unavyoona kwa mbali anaingia na msafara wa Baba Askofu wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza. Karibu sana.
Usharika wa Nyaishozi tunakukaribisha, Baba Askofu wetu, ni furaha kubwa kuwa nawe leo, tunakukaribisha na watumishi wengine Dayosisi ya Karagwe, Baba Dini, Katibu Mkuu, mchungaji wa jimbo pia wa usharika na wageni wote. Mgeni rasmi Mheshimiwa Jerry Silaa, tunakushukuru kutujalia heshima kubwa kuungana nasi kulijenga kanisa la Mungu. Mungu wa baraka na neema kuzidishie.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, uliyependa kwa wema wako kutukusanya katika siku yako Bwana, tunakuja mbele yako kwa unyenyekevu, tukikusihi kwa Roho wako Mtakatifu utulishe neno lako leo. Neno lako ni kweli, neno lako ni nuru katika giza tunamopita, na neno lako ni mwongozo katika maisha yetu. Kwa hiyo sisi sote tunanyenyekea mbele yako tukikusihi ufungue mioyo yetu, masikio yetu, tupate kukusikia unasema nasi katika neno hili, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Neno la Mungu kwa ajili ya siku hii ya Bwana ya nne baada ya Pasaka tunalipata kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11. Matendo 5 mstari wa kwanza mpaka wa 11, nami kwa msaada wa Bwana ninasoma. Lakini mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, Akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya, akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yote yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mliuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mmeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mmewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na wote walioyasikia haya. Neno la Mungu. Tuketi. Wapendwa katika Bwana, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Napenda nichukue nafasi hii kabla ya mahubiri nimshukuru Mungu sana sana kwa nafasi ya kufika tena usharika mteule wa Nyaishozi. Nilikuwa na mashaka sana wachungaji wenu waliponialika kwa ajili ya siku hii. Nilikuwa na mashaka sana kwa sababu kuna siku nyingine mwezi Julai, bila shaka mmejulishwa, nitakapofika hapa kwa ajili ya Jubilee ya mchungaji Aniseti. Sasa nikasema mwezi wa 5 nije na mwezi wa 7 nije. Kwa hiyo nikawa na mashaka mashaka. Nikawa na mashaka mashaka. Mara mbili nilichukua kalamu kuandika barua ya kuahirisha, lakini kitu fulani kikawa kinazuia mikono yangu. Wiki iliyopita nikiwa ninaondoka kwenda Usangi kwa ajili ya mazishi ya makamu wa kwanza wa rais mstaafu na waziri mkuu Mzee Msuya, nikapokea simu ya rafiki yangu Mheshimiwa Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Jerry Silaa, ambaye nilikuwa namwalika siku nyingi lakini anakosa nafasi. Sasa akaniita na mimi sikuwa nategemea, akasema, Baba Askofu, Mungu akipenda naomba tupange, unipangie siku katika mwezi wa 5, nipangie siku nione kama naweza kuja. Na mimi nikasema hapa hapa hakuna sehemu nyingine, ni Nyaishozi. Nilipomtajia tarehe kwamba tarehe 18 nina shughuli maalum Nyaishozi, unaonaje uje tuende Nyaishozi? Akasema sasa hapo na mashaka kwa sababu tarehe 16 ninawasilisha bajeti yangu bungeni. Sasa kuwasilisha bajeti na kuondoka kuja kwenda Nyaishozi nina mashaka, lakini hebu iweke hivyo hivyo alafu nitathibitisha baadaye. Nikaiweka hivyo, nikasafiri kwenda Mwanga, Na yeye alikuja kwenye mazishi lakini hatukuonana, watu walikuwa ni wengi. Ni mpaka jana ndiye ameniambia nilikuwepo, nikasema mimi sikukuona. Sasa fikiria, yeye ni waziri, kwenye ule umati ya kuonekana walikuwa ni watu kiasi gani? Sasa nikiwa njiani kurudi kutoka kwenye mazishi, ndipo akanithibitishia kwamba nitasoma bajeti yangu tarehe 16, ikishapitishwa tarehe 17 nitaondoka kuja Karagwe, mimi ni mgeni wako. Sasa nikakumbuka kilichokuwa inazuia mkono wangu kuahirisha, kumbe ni huyo Roho wa Mungu aliyekuwa anatembea katikati yangu na Mheshimiwa Waziri. Kwa napenda kumshukuru Mungu kwa kupata nafasi ya kuja Nyaishozi, kuja kuona usharika mteule uliotangazwa na halmashauri kuu miaka miwili iliyopita, nione mwenyewe hatua mliofikia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kuwa pamoja nanyi. Pamoja nasi tunaona wageni wengine ambao baadaye tutawatambulisha, lakini ni vizuri nikataja kwamba tunao ugeni mwingine mzito sana kutoka makao makuu ya kanisa letu kule Arusha. Hawa nao walinipigia simu jana jioni saa moja jana jioni, wakasema, Mheshimiwa Askofu, tutafika Karagwe Jumatatu asubuhi, tunapenda kukutana na management. Nikasema, kwa nini mje Jumatatu? Njoni Jumapili tuende wote Nyaishozi. Walikuwa Bukoba. Basi wakasema tutajitahidi tuamke asubuhi. Naona wamefika, Dr. Mbando, Dr. Furaha pamoja na mgeni mwingine. Tutapata nafasi ya kupokea salamu kutoka kwao. Karibuni sana. Namuona pia mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya Mzee Mashanda, karibu sana, na wageni wengine wote ambao tunafurahi kuwa nanyi katika siku hii ya leo. Mungu awabariki sana. Sasa leo ni siku ya Bwana ya nne baada ya Pasaka, na kwa kawaida, kwa mapokeo mazuri ya kanisa letu, leo ndiyo ile inayoitwa siku ya Cantate Domino, siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya. Sasa katika somo letu ambalo nimelisoma, tumesikia habari za Anania na mkewe Safira. Walikuwa ni watu wa Mungu. Lilikuwepo patano la kanisa lote la mitume wakati ule, kuwa kila mtu auze vilivyo vyake na kuleta kila kitu kanisani ili wanufaike kwa pamoja, ili kuweza kuwasaidia hata wale walio maskini. Yaani hapa Nyaishozi, si ndio? Tupitishe patano kwamba kila mtu aende auze vilivyo vyake vyote, wote tulete hapa kanisani. Na kuanzia siku hiyo wote tutakula pamoja, tutaishi pamoja. Nafikiri watakaogoma kwanza ni wale wenye nyumba nzuri nzuri. Sema yani huyu ana nyasi, aende kuuza nyasi alete, mimi niuze zile nyumba zangu zote na mimi nilete hapa, tulingane. Ndio maana ujamaa ulishindwa. Kwa sababu ya tofauti zetu za vipato. Wale wenye kipato kikubwa hawawezi kufanya nini? Kukubali kuleta kwenye kikapu kimoja. Sasa lilikuwepo hilo patano. Kama mlivyosikia, Anania na Safira mkewe wakaenda wakauza. Walipouza wakakata sehemu, wakaleta kanisani. Nyingine wakafanya nini? Wakaficha. Sisi Wanyambo tunasema tokumanya agarajiraki, tokumanya kanyencha, wakaweka pembeni kwamba mambo huku kanisani yakienda vibaya, hapa nina nini? Nina akiba. Tuko pamoja, tunafuatana. Kwa hiyo wakaficha sehemu ya mauzo ya kiwanja kile. Petro akiongozwa na Roho Mtakatifu akakabiliana nao. Kama mlivyosikia, alikabiliana na Anania kwanza. Neno la Mungu linasema akaanguka akafa. Akaanguka akafanya nini? Akafa fofofo. Mkewe pia hakuwepo, akaja baadaye akakuta na mumewe ameshazikwa. Na yeye alipoambiwa akaanguka akafanya nini?
Akafa, wote wakazikwa saa ile ile. Neno la Mungu linasema katika mstari wa 11, hofu ikatanda kanisani na kwa watu wote waliosikia. Hii inaonekana ni adhabu kubwa kwa kosa dogo la kibinadamu. Inaonekana nini? Adhabu nini? Kubwa kwa linaloonekana ni nini? Kosa dogo la kibinadamu. Siku hizi ukitaka kupunguza makali ya dhambi unaiita ya kibinadamu. Huo ni udhaifu wa kibinadamu. Ukiona mtu anasema huo ni udhaifu wa nini, anatafuta kupunguza ukali wa nini, ile dhambi isimuume sana. Ni ubinadamu, kila mtu anao. Ni ubinadamu, kila mtu. Kwa njia hiyo maisha yetu yamejaa matendo ya udanganyifu tunayoyabatiza kwamba ni ya kibinadamu. Unakosa uaminifu, halafu unasema ni jambo la kibinadamu, baadaye inakuwa ni mazoea na mwingine anakuwa ni mazoea, mwisho unakuwa ni mtindo wa nini? Wa maisha ya kukosa uaminifu. Kwa mfano, niwape mfano. Tumechangia wote sherehe ya harusi. Tumesikia mnaitangaza hapa eh? Tumechangia wote sherehe ya harusi, lakini watu wachache wanaficha vinywaji na vyakula na kuvibatiza kwamba hivi ni vya kuvunja kamati. Sijui kama ulishafikiri. Yaani tumechangia wote kwamba tutakula tumalize, lakini wanatoa vingine mnaweka pembeni, mnasema hivi ni vya kufanya nini? Vya kuvunja nini? Vya kuvunja kamati. Na ukiangalia kwenye bajeti ya kuvunja kamati haikufanya nini? Kwa hiyo wametoa kwenye ile bajeti yetu ya wote wakaweka pembeni. Ni kukosa uaminifu. Yaani hapo tunastahili tufe kama alivyofanya nini? Alivyokufa Anania na mkewe. Mkitaka wekeni bajeti, kila mtu afanye nini? Ajue kwamba kuna bajeti ya kufanya nini. Sio mnanyima watu nyama wamezichangia na bia zao, halafu unasema hii ni vya kuvunja nini? Kamati. Haya, mfano mwingine wa pili, unapewa tenda tena kanisani, kama leo tulivyo na ugeni, unapewa tenda ya kulisha sherehe. Kwenye bajeti yako unasema kuku 20, nitachinja kuku 20, unalipwa. Lakini unakwenda unachinja 10, unakata vipande vidogo vidogo, unaleta unalisha, unasema hawa ni kuku 20 mliosema. Kumbe amechinja wangapi? 10, akakata vipande vidogo vidogo vingi. Huko ni kukosa uaminifu au sio kukosa uaminifu? Unastahili nini? Kwa mujibu wa somo la leo, unastahili kufanya nini? Mseme wote, unastahili kufanya nini? KUFA. Unakwenda dukani kununua vitu, halafu namuomba mwenye duka akuandikie bei fulani unayotaka, si ndio? Tena wenye duka nao wameshatujua siku hizi, unakwenda kununua anasema nikuandikie shilingi ngapi? Yaani anamaliza anasema nikuandikie shilingi ngapi? Anasema andika hizi. Ni kukosa uaminifu au sio kukosa uaminifu? Unastahili kufa. Mbona hapo mnasema kwa upole? Katika ujenzi wa kanisa kama hili, unatumwa kununua mawe, mchanga, matofali, halafu ukija kwenye kamati unataja idadi na bei tofauti ulionunulia. Kama ni tiripu 10 unasema ni 20. Kama ni mchanga tiripu 5 unasema nimeleta 10. Kama bei ilikuwa 100,000 unasema kila tiripu ni 200,000. Hayatokei? Hayatokei. Kwa mujibu wa somo letu unastahili kufa. Kwenye kamati za harusi, wewe unang'ang'ana kwenye kamati, unataka kamati fulani, yaani nyingine hutaki. Wakikupanga ya ulinzi hutaki, ya makaribisho hutaki, Unataka ya chakula, unataka ya kamati ya vinywaji, wewe ndio unayotaka. Kila harusi wewe ni kamati ya nini? Ya chakula. Nyingine zote ufanye nini? Wakikufa nyingine unatoa udhuru, unasema nitakuwa safari sitakuwepo. Kumbe siri yake unataka uambie watoa huduma waseme bei fulani ambayo ina cha juu kwa ajili yako. Yaani unamwambia mtu wa huduma, unasema ukija kwenye kamati useme hizi, lakini sisi kwenye bajeti tumepanga hizi, kwa hiyo zile zinazobaki kwa mujibu wa somo letu unastahili. Watakufa wangapi hapo? Kumbuka neno la Mungu tulilolisoma halitanii. Anania alikufa kweli na mkewe alikufa kweli, wakazikwa kweli. Sasa kama hayo walioyafanya Anania na mkewe wakafa, na haya niliyoyataja kama mnakiri yapo, tungebaki wangapi hapo? Kuna wengine wangekufa zamani, hata hapa, hata kuoza wangeshaoza, wala wasingekuwa hapa, wasingeona hata ibada ya leo, si ndio? Sasa orodha ya dhambi za udanganyifu kama ya Anania na Safira ni ndefu sana, orodha ni ndefu. Lakini kama tulivyosikia katika somo hili, Petro akamwambia Anania akasema, hujamdanganya mwanadamu, umemdanganya nani? Mungu. Na Mungu hadanganyiki, Mungu hadhihakiwi. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako na kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Swali kubwa. Kuzuia kwa hila na kudanganya mali za umma na kumfanyia hila na kumdanganya Mungu ni kumkufuru Roho Mtakatifu, na adhabu yake ni kifo. Kwa sababu ndicho alichosema Petro. Sema, kwa nini shetani ameujaza moyo wako na kumwambia uongo Roho Mtakatifu? Kwa hiyo amemkufuru nani? Roho Mtakatifu. Na adhabu yake ni nini? Ni kifo. Katika Agano Jipya, kumkufuru Roho Mtakatifu ni dhambi isiyosameheka. Ndiyo maana Anania na mkewe wakafa papo hapo. Dhambi isiyosameheka katika Agano Jipya, katika Agano Jipya dhambi isiyosameheka ni kumkufuru Roho Mtakatifu. Katika Agano la Kale ni ibada ya sanamu, kujitengenezea kitu ukakiabudu. Ibada ya sanamu kwenye Agano la Kale ni dhambi isiyosameheka. Sasa hivi sasa, ndugu zangu wapendwa, tuna watu wengi wamekufa kiroho katika habari ya uaminifu kwa mali za umma, kwa mali za vikundi, hata kwa mali za kanisa. Ninaposema umma au kanisa ni kubwa sana. Maana yake ni kwamba tukitoa sadaka kwa mfano ya kanisa hapa, sio ya mtu. Na bahati nyingine njema ninayoifahamu kwetu huku vijijini, achana na sisi wa mjini tunaojifanya tunajua sana, bado tuna watu wanaamini ile hela yake akiitoa kwenye bahasha siku hiyo inaenda kwa nani? Kwa Mungu. Yaani Mungu anaipokea, anasema leo Petro amenitumia hii nini? Sadaka. Halafu Mungu anairudisha, anaituma iende kufanya kazi yake. Sasa wewe ukaingilia katikati hapa, mimi nimemtolea Mungu, wewe umechukua kabla haijafika kwa nani? Kwa Mungu. Unajitafutia nini? Kifo.
Kuna maskini, kuna yatima, kuna wajane, kuna wazee, kuna wagonjwa. Hawa wote ni walengwa wa sadaka inayotolewa. Sasa wewe unajigeuza kuwa yatima, unajigeuza kuwa mjane wakati sio mjane. Unachukua ile hela unafanya nini? Unakula. Wakati ule tuna miradi mingi ya ukimwi, ile miaka 80 na 90, yuko bwana mmoja alikula hela za mradi wa ukimwi zilizolengwa kwa ajili ya watoto yatima. Tulipomhoji akasema, na mimi baba na mama walishakufa, kwa hiyo na mimi ni yatima. Yaani alikuwa mratibu wa mradi, akala hela. Tulipomhoji akasema, na mimi baba na mama hawapo, ni nani? Hizi hela zilikuwa za yatima na mimi ni nani? Ni yatima, kwa hiyo na mimi nimejihudumia kwa vile ni yatima. Sasa kwa tamaa zetu tunawaua watu hawa walengwa bila kujua. Mkulima wa kahawa, si ndio zao letu hapa Karagwe? Mkulima wa kahawa analima, analala nyumba ya nyasi, halafu karani na halmashauri wake asiye na kahawa anajenga nyumba ya thamani, ananunua gari, anasomesha watoto, wakati aliyelima kahawa hana hela ya kununua wala kusomesha nini. Sijui tunaelewana eh? Wewe una kahawa, huna uwezo wa kusomesha watoto, huna uwezo wa kununua gari, lakini yule karani kwa kutumia kahawa yako ananunua gari, anasomesha watoto. Unafikiri Mungu ni kipofu kama mimi eh? Unafikiri Mungu ni kipofu kama mimi? Unafikiri Mungu anahitaji miwani kama mimi ili kuweza kuona vizuri eh? Mungu anafanya nini? Anaona. Mungu anaona. Ndugu zangu wapendwa, tunaalikwa kuishi na kuheshimu na kuwa uaminifu kwa mali za umma. Naelewa jambo hili ni gumu, na nikilisema hivi wapo wanaoweza kusema askofu huyu ana roho mbaya, kwani yeye vipi, na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba ninawe mikono katika hili. Tunaalikwa kuwa waaminifu kwa mali za umma. Tunaalikwa kuwa waaminifu kwa mali za nini? Za umma. Tukubali hata kama uko kwenye nafasi fulani, unasikia wivu kuona watu wanapitia mikononi mwako wanatajirika, wewe unabaki maskini. Usiwaonee wivu. Kama hicho kitu kinatakiwa kipitie mikononi mwako kwenda kwa wengine, acha kifanye nini? Kipite. Jikane nafsi yako, ubebe msalaba wako, umfuate Kristo aliyekuita katika nafasi hiyo. Hali ndani ya kanisa sio shwari pia. Kwa siyaseme haya mkafikiri nasema, si ndivyo mmezoea kufikiri. Mimi nasema serikali ya kina Jerry Silaa na nini na nini, eh? Hata kanisa hatuko salama. Hatuko salama. Ndani ya kanisa hili hili wapo wanaobadili tarakimu. Tunatoa sadaka zetu, wakikuletea kitabu kusaini unakuta 8 imegeuzwa kuwa 0, 1 imegeuzwa kuwa 4, kufuta kufuta kwingi. Unajiuliza, yani kwa nini kitabu hiki kina kufutafuta kwingi? Tunaelewana eh? Wahudumu wa Mungu mko wapi? Mnanisikia eh? Unakuta kufutafuta kwingi kwenye kitabu cha mahesabu ya sadaka za waumini. Kuna shida. Wapo wanaohamisha mafungu. Na mara nyingi, ngoja niwaambie nyewe watu wa Nyaishozi, nyewe mnaojenga, si mna mzigo mkubwa wa kujenga eh? Kuna siku sadaka ya kawaida inakuwa nyingi kuliko za majengo. Unasema tubadilishe. Zilizo nyingi ni za majengo, zilizo ndogo ni za sadaka. Ni dhambi. Ni dhambi. Ni nini? Ni dhambi kuhamisha mafungu. Kuna wanaoficha chini ya mkeka. Yaani kuna mtu mhudumu yeye kila wakati ndiye anajifanya ndiye atakayekunja mikeka.
Mkisha hesabu yeye anabaki kufanya nini? Yaani ameshajipa kazi kwamba yeye kazi yake ni kukunja nini? Ujue kuna siri ndani ya mikeka hiyo anayokunja. Tunaelewana eh? Hatuko salama ndani ya kanisa. Na nayasema haya kwa sababu nayafahamu. Wapo wanaokopa sadaka za watu. Yaani sadaka tumeitoa alafu anasema leo nina kikoba jioni, niko kwenye chama sasa ngoja nitoepo nitarudisha baadaye. Na afanye nini? Harudishi. Tuko salama? Wapo wanaochomoa ndani ya bahasha. Wameshazijua bahasha, wanajua hapa kuna fulani na fulani bahasha zake huwa zimetuna. Yaani kila mkimaliza ibada yeye anakimbilia bahasha ya fulani. Kweli sio kweli? Wapo wanaochomoa vile vishina. Kuna ripoti tunatoa, unachomoa unapeleka jimboni, nyingine inakuja diocese. Sasa kile kishina wanakichomoa kinapotea. Wapo wanaopokelea kwenye daftari jingine, liko daftari rasmi, lakini anakwenda anatengeneza la kwake. Kwanza anaingiza hapa, alafu atakuja kuhamisha kuweka huku. Kwa nini? Yaliyo huku ni tofauti na yaliyo wapi? Tuko salama ndani ya kanisa? Tunapata wapi udhubutu wa kuisema serikali na vyama vingine kama na sisi tuko hivyo? Wapo wanaoweka sadaka ya karatasi alafu hawarudi kulipa. Hapa wapo au hawapo? Wapo. Na mengine mengi. Ngoja mengine niache, nisije nikamtisha mgeni wetu. Lakini na yeye kwao ni yale yale, si Waruteri wale wale tu. Nawafahamu ni wale wale. Yote haya niliyoyataja ni kuficha kwa siri, na adhabu yake ni nini? Ni kifo, kama alivyokufa Anania na mkewe nani? Safira. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anatualika tumwimbie wimbo mpya unaoitwa Uaminifu na Uadilifu kwa Mali za Watu Wengine. Imetupasa kuwa mawakili wema wa mali. Imetupasa kuwa mawakili waaminifu wa kile tunachokabidhiwa na Bwana kwa ajili ya kazi yake. Na napenda nimalize hapa kwa kuwashukuru sana na kuwapongeza. Ukiona kazi hii kubwa iliyofanyika hapa, ziko dalili kwamba nyinyi ni waaminifu. Nyinyi ni waaminifu. Sasa mzee mmoja aliwahi kunishauri na kunitia moyo nilipochaguliwa kuwa askofu. Akaja akasema, Wanyambo ni wagumu sana wa kukushukuru unapofanya vizuri, kwa sababu wanaogopa wakikushukuru utaacha. Sasa na mimi nimewashukuru, msije mkaacha. Sawa sawa. Nimewashukuru, msije mkafanya nini? Endeleeni kuwa waaminifu ili usharika wenu uwe ni wa mfano kwa uaminifu wa rasilimali za kanisa hapa usharikani. Kwa njia hiyo sio tu mtabarikiwa, bali mtatumika kama kielelezo, sio kama cha Anania na Safira, bali mtatumika kama kielelezo kizuri cha mtumishi mwema katika shamba la Bwana lililoko hapa Nyaishozi. Na hili ndilo neno la Mungu. Tushukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa umenena nasi kupitia neno hili. Twakusihi uzungumze pamoja nasi, uendelee kuteta pamoja nasi katika maisha yetu, ili tuwe waaminifu kwa rasilimali zote zinazopita katika mikono yetu. Asante kwa wema wako na kutupenda zaidi mpaka kutukumbusha kupitia neno hili gumu lenye uchungu mwingi kwa matokeo ya kukosa uaminifu. Uzidi kukaa pamoja nasi katika kazi nzima ya kujenga Na hatimaye tuweze kuuzindua usharika huu kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Mwokozi wetu Yesu Kristo anatuaga akisema, kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Tulieni mioyoni mwenu, mpokee baraka ya Mungu. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu akubariki na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake na ukufadhili, akuinulie uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.